Naitwa Maryprisca Wilfred Mahundi. Mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, kwa maana nawakilisha kundi la wanawake ndani ya mkoa wa Mbeya ninapoingia bungeni, lakini vile vile ni naibu waziri wa maji. Lakini katika ubunge wangu mimi pia ni mkurugenzi wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali ijulikanayo kama Maryprisca Women Empowerment Foundation. Lengo kuu la hii taasisi ni kuona ninaendelea kuwasogeza karibu wanawake na watoto wa kike ili kuweza kufikisha matatizo yao ndani ya bunge, lakini vile vile kuyatafutia ufumbuzi namna ambavyo wanaweza kuyafikia malengo na ndoto zao. Toka nimeweza kuchaguliwa na kuapishwa kuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, nimeweza kujitanabaisha kwa kufanya shughuli mbalimbali ndani ya mkoa wa Mbeya, hususani zaidi kwa wanawake na watoto wa kike. Nilianza ubunge wangu Disemba 2020 na hapo hapo nikabahatika kupata imani kubwa ya Mheshimiwa Rais hayati Magufuli kuweza kuteuliwa kuwa naibu waziri wa maji. Niliweza kuhudumu katika nafasi hiyo hata baada ya kumpoteza Mheshimiwa hayati Magufuli. Na baadaye, baada ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kushika nafasi ya urais, bado aliendelea kuwa na imani na mimi, nikaendelea kuwa naibu waziri wa maji mpaka sasa. Ninamshukuru kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo mara kadhaa ameweza kuonyesha bayana imani kubwa juu yangu, na hii imekuwa ni chachu kubwa sana ya mimi kuendelea kutafakari namna njema ya kuweza kufanya kazi, lakini vile vile kuweza kutimiza azma yake ya kuwatua kina mama ndoo kichwani, kwa sababu Mheshimiwa Rais toka akiwa makamu wa rais, hii ilikuwa ndio kiu yake kubwa. Baada ya mimi kama mama ambaye ninafahamu fika uchungu wa kuweza kutembea umbali mrefu kwenda kubeba ndoo kichwani kwa ajili ya kupata maji ya familia, kwa kweli niliona nina jukumu kubwa na ni dhamana kubwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amenipa. Nimeweza kufanya kwenye mikoa takribani 20 mpaka sasa. Nimetembea mimi mwenyewe wilaya kwa wilaya kuhakikisha shughuli zote za maendeleo za miradi ya maji zinafanywa kwa ufasaha. Nimeitembelea miradi kwa kuangalia ubora wa miradi, kwa kufuata usanifu wa mradi, namna ambavyo washauri wahandisi waliweza kufanya na kuelekeza wakandarasi kufanya. Nikiwa kwa dhamana ya unaibu waziri niliweza kufuatilia miradi yote hiyo. Namshukuru pia waziri wangu Jumaa Hamidu Aweso kwa kunipa sapoti kubwa ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kama timu, na nikiwa msaidizi wake wa karibu kabisa kuweza kuhakikisha hii miradi ya maji tunaisimamia kwa umadhubuti mkubwa. Na baada ya kuendelea kufanya na shughuli zote za serikali, bado ilinilazimu nikumbuke chanzo cha mimi kuwa mserikali, kwa sababu hauwezi kuwa ndani ya serikali kama haujawa mbunge. Kwa hiyo sijaweza kuwasahau wapiga kura wangu, wajumbe, sikuweza kuwasahau, nimeweza kuwarejea mara baada ya kazi yangu kuianza. Mnamo mwaka 2021 mwezi Juni niliweza kurudi mkoani Mbeya na niliweza kuwafikia wanawake kwa kupita kila wilaya, kuwashukuru kwa imani yao kubwa ya kuweza kunifanya mimi kuwa mwakilishi wao ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilitembea wilaya zote na nilianzia Chunya, nikaja Mbeya mjini, vijijini, Mbarali, Rungwe, Kyela, kote nilitembea na kukutana na wanawake hawa. Niliwashukuru kwa sababu si kwamba mimi ninafaa sana kuliko wanawake wengine. Wapo wanawake pia wenye uwezo, lakini nafasi ni moja ama mbili. Kwa hiyo mimi kwa kunifanya niwe mwakilishi wao, basi sina budi kuwashukuru na kuonyesha kwamba hawajapoteza imani, wameielekeza kwa mtu sahihi, mwanamke ambaye nina dhamira safi ya kuleta mabadiliko chanya, kuhakikisha kufanya siasa ni maisha, siasa ni uchumi, siasa ni maendeleo, siasa inajenga familia, siasa inaleta heshima kwa mwanamke, na siasa si jambo la kuletea mzaha. Kwa kutambua haya yote, nimeweza kuanzisha hiyo taasisi ambayo nimesema inaitwa Maryprisca Women Empowerment Foundation, kwa nia thabiti ya kuona ninatanua wigo, kwa sababu ubunge sio wa kwangu, ubunge huu ni taasisi. Kwa hiyo nimeweza kuanzisha hii taasisi sasa ili niweze kupata wadau mbalimbali waweze kunishika mkono, ili yale ninayotamani kuwafikishia fursa mbalimbali wanawake, hasa mitaji, kwa sababu wote tunafahamu wanawake wanapenda kujishughulisha, tatizo kubwa ni mitaji. Na tunafahamu wanawake tumekuwa tukidili na vitu kama vikoba, kupeshana upatu, yote haya wakina mama tunapambana kuona kwamba tunapata mitaji. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi, kiongozi mwenye dhamana, maana yake nimepelekwa mbele kwenye kundi kubwa la wanawake kuona ninakuwa sasa msemaji wao. Kwa hiyo nimeitumia hii fursa vizuri kufika mbele na kwa kutumia taasisi yangu binafsi ili pia inisupport kuona kwamba naongeza imani kwa wadau mbalimbali, kuelezea madhumuni ya uwakilishi wangu kwa wanawake wa mkoa wa Mbeya. Natafuta rasilimali fedha ambayo sasa ninairejesha kwa walionituma ili waweze kupata mikopo miepesi, na si mikopo, nawapa mitaji miepesi, mitaji, kwa sababu ninawapa na siwadai. Kwa hiyo siwakopeshi, ninawawezesha, siwakopeshi, ninawawezesha mitaji. Ninashukuru Mungu kwa mara ya kwanza mwezi Disemba 2022 jambo hili nilifanya ndani ya ukumbi wa Tugimbe pale, na wanawake 600 wote nilifanikisha kuwapa mikopo, mitaji shilingi 50,000. Wanawake 600 kila mmoja 50,000. Kwa hiyo wanafanya hizi biashara ndogo ndogo, na tunatarajia kuona kwamba huyu mwanamama anaendelea kupata mwanga wa kuweza kutunisha mfuko. Leo hii mimi nakupa 50,000, unaenda kununua gunia la viazi, unaenda kupanga mafungu madogo madogo, unauza reja reja. Maana yake mwisho wa siku utapata labda 65,000 au 70,000. Kwa hiyo utakuwa umetengeneza faida 20,000 au 15,000. Hii ukiweza kuifanya kwa mzunguko wa mara kwa mara, maana yake mtaji wako utakuwa. Na wewe mwisho wa siku utakuwa unashika laki kadhaa, na mwisho wa siku unaingia kwenye kundi la mamilionea kwa kushika hata milioni 2, milioni 3, inawezekana. Kwa kuweza kufanya hayo, mwaka huu sasa 2023 nimerudi tena kwa wanawake wangu wa mkoa wa Mbeya nikiwa mwakilishi wao. Nataka tupeane historia ya nini yamejiri mwaka huu 2022, kwa maana ni success stories. Nimekupa 50,000, umekaa nayo mwaka, una shilingi ngapi leo? Kama umepata zaidi, basi wewe tunasafiri pamoja, hakika tunakwenda kutengeneza mamilionea wanawake mkoa wa Mbeya.
CCM oye! Wakina mama na maendeleo oye! Samia Suluhu oye! Maryprisca oye! Asante dada Maryprisca. Kazi unayofanya inaonekana wilaya nzima, lakini na nchi nzima. Sisi sio vipofu, tunaona vitendo vyako kwa macho yetu ndani ya runinga, kila siku tunaona kazi zako. Mungu akujalie sana. Lakini nije kwenye utekelezaji. Sisi kama Mbarali alitupa mtaji. Kwa mimi binafsi nilivyopata ile shilingi 50,000 nilinunua gunia moja la mpunga kwa 40,000, nikachukua kukobolea 7,000, bado Nilipopewa ile 50,000 nikaongezea hela kidogo, nikajumua magunia mawili ya mkaa, nikaanza kupanga kwenye videde, kwenye dede na kwenye vikopo. Kwa kweli nimeenda na ile biashara nikiuza mkaa tu nyumbani kwangu. Nimeenda na ile biashara kidogo kidogo, mwisho nimekuwa na magunia matatu, lakini kupitia hiyo biashara ya mkaa nimeanza kuchukua mafuta ya kupikia. Nauza kwenye dumu la lita 5, lita 1 na vile vinusu tunauza 2500 vikopo vya maji. Kwa kweli Mungu mwema, tunamshukuru kwa kutupa kiongozi huyu, aendelee kumtunza ili aweze kutunza familia zetu.
Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Tanzania hii wanawake wenzangu, hakuna hela ndogo. Hela yote inafanya kazi. Mimi nilipewa 50,000. Mimi nilikuwa mama ntilie, lakini Mary aliniongezea 50,000 ndani ya mtaji wangu. Nilipofika nyumbani nilinunua mfuko wa unga wa flour, ilikuwa 30,000. Pia nikanunua lita 5 ya mafuta. Mfuko mmoja ukipika chapati unapata chapati 300 mpaka zinapoisha. Sasa imagine unapata chapati 300, kila chapati 250, unapata shilingi ngapi? Unapata hela nyingi. Leo ukija Makongolosi utafuta mama ntilie, utajikuta Mama Saidi. Leo nalisha watu 300, hata ukija na watu 400, mimi napata tenda kama mwanamke, lakini kwa udhamini wa Mary Mahundi. Jamani, tupate nini? Tunataka nini? Leo tukitembea, hata tunapoenda makanisani, tunapoenda msikitini, neno la kwanza tumwombee Mary, tuseme Mungu ametupa kiumbe wa Mungu. Leo mama yake yuko huko, lakini ametuzalia Mary, ametupa mtaji.
Kama utakuwa umekula mbegu ile 50,000 imebaki 20,000, tunalo la kuzungumza na wewe. Kwenye hili nimetembea na wataalamu wangu wa masomo ya entrepreneurship kutoka chuo cha VETA Morogoro. Dada yangu Sofia yuko hapa, kwa hiyo ataongea tena kuona tunaendelea kuelimishana. Wale ambao wamekula mbegu, wenzangu na mimi, lazima tuongee ilitokea nini ukala mbegu. Wewe ambaye umeweza kuiwezesha mbegu ile kuzaa, tutaongea pia na wewe. Umefanya nini hata ukafanikiwa leo una 150,000 kutoka kwenye 50,000. Baada ya kuzungumza haya yote, sasa tutaendelea kusemeshana. Tufanyeje kama wanawake tufanikiwe tukiwa mmoja mmoja, au tufanikiwe tukiwa kwenye vikundi vyetu, pia tufanikiwe katika kiofisi za Umoja wa Wanawake Tanzania. Hili ndio linalonisukuma kuona lazima kuwe na mwendelezo wa kukutana na wanawake wenzangu, wanawake walionipa fursa ya mimi kuwa mwakilishi wao ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuongea na kuweza kujadiliana, kutafakari, kuchuja yale mazuri na mabaya ambayo yamejitokeza mwaka huu tunaoumaliza, ili sasa mwakani tuanze fresh. Kuanguka si jambo la ajabu. Wengi huanguka, lakini unapaswa kusimama, unajikung'uta, unaendelea na safari. Pamoja na hayo yote, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kufanya kazi kwa kutukuka. Huyu mama kwa kweli anatufanya wanawake tutembee kifua mbele, kwa sababu sasa dunia imeuona uwezo wa kina mama, na Mama Samia amebaki kuwa kielelezo bora kwa wanawake viongozi duniani. Amefanya makubwa. Leo hii tunaona yupo anazindua uingizaji wa maji kwenye bwawa kubwa. Ni jambo la kujivunia. Sawa, ni kazi ilianzishwa na awamu ya 5, lakini tunaweza tukaona kwamba awamu nyingine, hata sio ya 5, awamu imeendeshwa na watangulizi wake. Yeye amekuja kupokea ikiwa kwenye asilimia chache, lakini leo hii tunaongelea Kuelekea kulikamilisha. Na leo kwenye hotuba yake ameongea lile sio bwawa, lile ni ziwa, kwa sababu ukubwa wake ni sawasawa na mtu asafiri kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam mpaka unafika kule Msoga kwa Mheshimiwa Kikwete. Huyu ni Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo pia wanawake wa mkoa wa Mbeya tumesema tukutane, tuweze kumpongeza, tumtie moyo, tumpe maneno ya faraja, tumwambie tuko pamoja. Na sisi wasaidizi wake ndani ya serikali tuliopata fursa kama wanawake tumesema tutalala huko kwenye mitaro na wanaochimba mitaro huko huko tutakesha, tutafanya kila linalowezekana. Maagizo yake lazima yatekelezeke kwa kiwango, na kama ametoa fedha, ile fedha lazima tuipate thamani yake kwa kuona mradi unaofanana na fedha aliyoitoa. Kwa hiyo tunakwenda kumwambia mama, hongera sana, tuko pamoja na wewe katika nyanja zote. Sisi viongozi wanawake tuko pamoja na wewe, lakini hata wanawake ambao sio viongozi na wao watafanya kazi kwenye maeneo yao ili kuongeza uchumi wao mmoja mmoja, uchumi wa familia, uchumi wa maeneo yanayoishi. Mwisho wa siku Tanzania nzima wanawake tunaonekana tumekuwa chachu ya maendeleo na tunaonekana kabisa tunasapoti jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo sisi kama wanawake wa mkoa wa Mbeya, na tutahakikisha ngazi zote za uongozi wa umoja wa wanawake tunazipa support, tunafanya kwa pamoja. Lengo letu ni moja, maendeleo. Maendeleo ya nchi, maendeleo yetu ya mkoa, maendeleo ya wilaya, maendeleo ya kifamilia ya mtu mmoja mmoja. Kwenye hili pia tutampongeza kwa kuchaguliwa kwa kura za kishindo mama yangu mpendwa wangu wajina wangu Mary Chatanda, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania. Kongole kwako mama, kongole kwako dada. Wewe ni mwanamke wa shoka. Uwezo wako hakuna kudauti kwenye uwezo wako. Kwa hiyo sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya, mama yetu Mary Chatanda, tuko na wewe, tutafanya kazi kuhakikisha UWT inakuwa imara zaidi ya ilivyokuwa jana. Na katika uongozi wako wa miaka hii mitano, hakika mama, tunakutarajia mambo makubwa yote ambayo ni maono yako. Tutaweza kushauriana kwa karibu kuhakikisha UWT imara inaanza kujengwa kuanzia kwenye tawi mpaka taifa. Sisi mkoa wa Mbeya UWT mama, tuko tayari kufanya kazi.